Tumekuwa tukiongelea kuhusiana na 3D, lakini probably hatujui maana ya 3D. Nini maana ya 3D? Wewe unaelewa nini kuhusiana na 3D? Okay, katika video hii nitakwambia nini maana ya 3D. 3D ni pande tatu ambazo zimepewa majina ya X, Y na Z. Na sisi katika dunia hii tunaishi dunia ya 3 dimensions, yani kwa maana dunia ya pande tatu. Pande ya kwanza na pande ya pili hizi ni common, ambapo huwa tunaita 2D pasipo kujua probably. Hata kipindi unachora katika karatasi hapo chini au chini ukiwa unachora picha yoyote, kitu chochote unakichora, hicho ni 2D. Yani hicho unachokichora ni 2D. Kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi ukaona upande wake wa ndani kwa maana ya depth, yani huwezi ukakigeuza kuangalia upande mwingine. Kinachokamilisha kuwa 3D ni hiyo depth ambayo inaturuhusu kukiangalia kitu katika pande zote tunazozitaka, yani kwa maana juu, chini, kushoto, kulia, ukageuka nyuma mtu akakuona, hiyo ndio 3D. Ila picha unayoichora, yani ukichora mtu anaangalia mbele, huwezi ukasema kwamba ngoja nimwangalie kwa nyuma yuko vipi, unless labda umchore tena pembeni kwa nyuma vile anavyoonekana. Na ukimchora kwa nyuma anavyoonekana, maanake kwa mbele pia huwezi ukamuona katika mchoro huo huo mmoja, ndio ninachomaanisha. Kuna mstari X ambao unawakilisha dimension ya kwanza na kuna mstari Z ndani ya Blender ambao unawakilisha dimension ya pili. Hizi dimension mbili ni sawa sana umechora picha hapa hivi. Hii ndio picha yako hapa hivi. Na huku kunakuwa kuna hizi namba ambazo ni kama vile vipimo vya location ya mchoro wako ulipo namna hiyo. So let's say ukiweka nukta hapa, let's say kwamba labda kuna kanukta hapa, hii nukta labda ipo katika moja na katika labda let's say tatu namna hiyo. Hizi ni dimensions mbili. Lakini nikigeuza kidogo Blender kama vile nilivyokufundisha katika video ya navigation, tuna mstari mwingine ambao tunaweza tukaupata ambao ndio mstari unaleta depth na kuleta maana kamili ya 3D. So ambao ni huu hapa. Ndani ya Blender zimegawanyika namna hii. Mstari mwekundu ni X na mstari wa blue ni Z na mstari huu hapa wa kijani, hiyo ni kijani, ni Y axis. Na zote zipo katika positive na negative. Nikiachana na hii mistari labda kuifuta, unaweza ukaona hapa katikati ya Blender tuna hiyo mistari ambayo imejichora vizuri kabisa na rangi zake. Of course unaoelekea juu hauonekani, lakini vile vile tunaweza tukau access tukija hapa kwenye overlays and then tukasema kwamba hapa kuna X na Y. Nikisema na Z uonekane, mstari Z na wenyewe unaonekana huwa, ambapo huku juu ni positive Z na huku chini ni negative Z. Huku positive X na huku ni negative X, na vile vile katika Y kuna positive na negative namna hiyo. So nikimrudisha Susan Monkey yule ambaye tulimwangalia katika video iliyopita, hapa ndio anakamilisha, au tunaweza tukamwangalia mpaka nyuma kama unavyoweza kuona kwamba anaweza nikageuza kwa mbele, kwa nyuma. So hiyo ndio 3D.